Linalojitambua sasa nili
Mimi kwani kuna tatizo gani?
Hamna shida.
Karibu.
Kwanza angejua mwenyewe nampenda G. Kuja tu majibu.
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Kuna kazi nimepata. Eka hizo, eka tatu. Nikizimaliza hizo, najua mali yangu itakuwa imekamilika. Nakuja kukuoa rasmi, uwe mke wangu. Na mambo sio ya kusema kupigiana simu sio tuonane wapi, mimi nishachoka.
Unajua ulivyonifurahisha. Hey, hapa kijijini sasa naenda kuolewa. Yaani nitafurahi sana. Unajua nimeshachoka pale nyumbani kutumwa tumwa sijui na nini. Yaani mimi nataka kuishi na wewe. Yaani na haujui tu ulivyonifurahisha kuongea hivyo yani. Nitafurahi sana kuwa mke wako.
Usijali. Nakupenda sana, ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Yaani nakupenda mno. Na niko lazima kufanya chochote ili niwe na wewe, na wewe uwe wangu.
Na mimi ndo nataka niwe mama wa watoto wako. Yaani nitafurahi sana. Hujui tu ulivyonifurahisha kwanza sasa hivi kuniambia hizo habari. Hujui.
Kweli.
Kweli nakwambia.
Alafu kuna muda unanichanganya sana. Napiga simu zangu upokei, mara meseji haujibu kwa wakati. Unakuwa una shida gani?
Mimi mama pale nyumbani anataka ukiwa jikoni hamna kushika simu. Ndio maana muda mwingi mimi sipokei simu yako. Wewe mjui tu mamangu venye ana kisilani nakwambia.
Na ndio maana nataka nije nikuoe haraka na mapema. Kwa sababu nataka kila ninapopiga simu au kutuma meseji basi ziwe zinajibiwa kwa wakati. Hilo ndio maana nafanya ni mimi nifanye haraka haraka niweze kukuoa.
Hata usijali, hayo yote yataisha jamani.
Kweli eh?
Hey.
Na unajua ninavyokupenda. Kaone kwanza.
Najua.
Tatiana, umeondoka kipindi ambacho kwangu ni kama msiba. Yaani siwezi kukubali. Mimi msiba huu sijaukubali Tatiana. Nitakufuata huko huko uliko. Nakupenda sana. Nakupenda mno. Siwezi kukubali. Nakupenda sana Tatiana. Nakupenda mno. Hata usiku huu nahisi unachelewa sana kukucha. Alfajiri haifiki mapema. Siwezi kukubali. Tatiana, wewe ndo mama wa watoto wangu.
Yaani mama kuto tu kila siku ananituma nikamtafute Tati. Yaani tazani ni kitoto kidogo kumbe tu mtu lizima linalojitambua. Sasa nilikute huko. Wewe Tati wewe. Yaani sijui ukoje? Yaani mimi natembea kote huko kukutafuta kumbe upo huko, si ndio? Yaani kuto tu unapenda yani Tati jamani, unapenda kukaa na vijana huku.
Mbona mdogo wako ana mdomo sana?
Yaani anapenda kuongea ongea huyu yani. Hawezi kumaliza kuongea.
Siku moja nitakuja nimtoe mama kule nyumbani aje kukuangalia huku mtoto wake vitu unavyovifanya kama ni vizuri hivi. Twende bwana huku mama anakuita.
Yaani ana kimdomo huyu.
Yaani mimi nachukiaga hivyo hivyo. Mtu upo kwenye starehe zako huku afu mimi natumwa tu nije kukutoa huku.
Fanya haraka, mama nakuita huko.
Wewe bwana anakuja.
Ah, poa baadaye.
Unaongea ongea tu nalalamika wewe muda wote. Utadhani uko nyumbani kazi zingine haziende bila Tati. Yaani kila kitu Tatiana, Tatiana.
Sio Tatiana ndio ufanye haraka.
Toka hapo wewe kwanza pumbavu. Kila siku
Wewe.
Nimekumisi Alvin. Sasa sijui utakuwa kwenye hali gani na kwa jinsi ulivyokuwa unanipenda. Ila utanisamehe kwa kweli.
Yes, sehemu ni moja tu. Ukihitaji video kama hizi, chaka ni moja tu, Gasper Tyme Studios. Tunashuti video aina zote. Karibu sana, namba ya simu ni hiyo hapo. Hakikisha haukosei kufanya machaguo.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Je, nimemkuta?
Hapana, jika toka.
Samahani, wewe ni nani?
Mimi kwani kuna tatizo gani?
Hamna shida.
Karibu.
Na nikwambie tu kitu kimoja. Yule uliyemkuta pale ndo mwanamke wangu, ni mke wangu mtarajiwa.
Hapana G.
Huyu dada kwani vipi? Yaani unapamia pamia tu watu usiowajua. Nakwambia wengine hapa tushavurugwa. Hivi dada unajichukuliaje? Unakuta tu watu from nowhere unawapamia pamia tu unavyotaka. Wengine tushajiuzi huko tulikotoka, tumeshachanganyikiwa. Kwa hiyo tusichukuliane tu dada.
Yule mwanamke ana nini cha kunizidi mimi yule? Labda sio Rose mimi. G atarudi kwangu. Yaani wasiniletee mambo yao mimi, sijui ameoa, sijui amefanya nini, mimi sitaki kujua. Na hii shughuli ndio kwanza nimeanza. Yule mwanamke mbona atalijua hili jiji? Anakuja tu haulizi, yani haulizi hata watu.
Bwana jana tati, wakati narudi sokoni nikakutana na kidada fulani hivi. Yaani kwanza kinajiona kimtu chenyewe kinaeleweka sasa. Sasa natembea sina hili wala lile, huyo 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 huyo, mara pa akanipamia.
Hey.
Kugeuka najua bahati mbaya, mtu kazamilia kabisa, ananipandisha ananishusha ananifyonza.
We.
Nilimtolea uvivu. Anatembea anadunza na kudunza, nikasema unijui eh? Nikasema niwe dada, sikiliza, usione tu watu wanatembea hivi njiani njiani basi ukajua basi wamekamilika. Wengine si tumevurugwa huku tunatembea wewe.
Aha.
Kama unavyonijua, sipoi wala siboi, ndo kwanza niko katikati wa vuguvugu. Yaani nakwambia ni ukuta nimefu. Ehe, alafu tati. Alafu ile sura mbona kama songeni kabisa.
Wewe.
Ile sura sio ngeni. Nakumbuka kabisa.
Pengine mnajuana.
Ah, nimekumbuka.
Kuna siku aliwahi kuja hapa, alikuwa anamuulizia G. Ni mwenyewe. Hapa ninavyoongea na wewe ndo nimewaza, nimemfikiria, sio mara kwanza kumuona.
Unahisi nini? Mimi nadhani atakuwa ni mpenzi wa G. Kwa alivyokukuta wewe hapa, akajua ni mwanamke wake G. Asingekupalamia vile bure bure.
Eti eh? Okay, kwa hiyo alivyokuja siku ile akanikuta mimi hapa nyumbani, basi akajua mimi ndo mpenzi wake G.
Ndio hivyo.
Hey. Kwani anafikiri mimi nikiamua kutoka na G nashindwa? G mwenyewe dakika mbili tu, yaani zero. Nikiamua kumpata, mimi ni mtoto wa kike mama. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nikijilegeza wa nipo.
Wewe naye umeshaanza sasa. Alafu sikia, mtu mwenye alitusaidia tu ndani na umeshaanza kusema oh, nikiamua kumpata nampata. Sijui na nini. Hey. Wewe unapoa na wewe.
Sasa shida yako nini? Mimi tu nilikuwa nasemea kwa kuwa nahisi. Maana yule tu ni mwanaume, nikiamua na vitendo kwa nini tatizo gani na wewe?
Wewe vinakupita. Toka. Eti hamna mkate mgumu mbele ya chai. Kwanza angejua mwenyewe nampenda G. Kuja tumwachie Mungu.
Penzi la ndugu, penzi la ndugu, nimwite nani huyu ndugu kati ya shemeji, kaka au mume? Penzi la ndugu, penzi